Licha ya maingizo mapya ya wachezaji wengine, licha ya wachezaji nyota na wachezaji bora ambao walikuwa wanatumika katika kikosi cha Simba Queens, lakini Simba ambaye katika hatua hizi za awali ameonyesha performance nzuri zaidi. Simba ambaye haina Mwanahamisi, hao wakina Opa hawapo, hawa wakina Aisha Mnunka hawapo, lakini utaona ni Simba ambaye amedominate vizuri zaidi. Inachagizwa na nini hasa kiungo kwa upande wako? Maana mimi kwa mara ya kwanza jinsi ambavyo mimi nilisema nikasema ya kwamba pengine mwalimu anachangia kwa kiasi kikubwa zaidi, lakini Diotrafe akasema ya kwamba mwalimu pekee hatoshi kama wachezaji hawataonyesha performance nzuri.
Yani kiufupi unaweza kawa na kocha mzuri lakini wachezaji wakawa sio wazuri zaidi. Kwa ile idea ya mwalimu ambayo anaitoa kwenda kwa wachezaji kwenye kuipokea na kwenda kuifanyia kazi ndani ya mechi inakuwa tofauti. Lakini unapokuwa na kocha mzuri afu unakuwa na wachezaji wazuri, kuna uhusiano mkubwa wa kufanya vizuri kwenye tournament yoyote ile. Sababu tunaamini kocha akiwa mzuri atatoa kitu kizuri kwenda kwa wachezaji kwenye kiwanja cha mazoezi, na wachezaji kwenye kukipokea na kukifanyia kazi watakuonyesha huo utofauti. Kwa hiyo Simba regardless wameondoka wachezaji wengi ambao wana profile kubwa sasa hivi, ukimwongelea mtu kama Oprah Clement, ni nembo ya Simba Queens, unajua yani amefanya makubwa, na wakati pia anaondoka kuna ile kwamba nani anakuja, lakini Simba nafikiri ni miongoni kwa ligi yetu ya Tanzania kwa timu za wanawake ni miongoni mwa timu ambazo ziko proper sana kwenye kusajili wachezaji ambao ni wazuri.
Ndio.
Yaani msimu ambao walipoteza ubingwa dhidi ya JKT Queens, ndo labda unaweza kusema JKT Queens alikuwa naye amesajili kiasi cha kwamba akawa anashindana na Simba.
JKT.
Yes. Kwa hiyo wapo smart, wanaingiza wachezaji ambao ni wazuri, ambapo ni rahisi kumtoa mchezaji timu ndogo labda Mlandizi Queens kuja Simba kucheza. Kwa sababu ukitoka timu ndogo kuja timu kubwa, maana yake kama ulikuwa unaweza kufanya vizuri kwenye timu ndogo una ubora, ukija timu ambayo ina yani kuna vitu ambavyo unaona vinakufanya uwe rafiki zaidi na kazi tofauti na ulikotoka, maana yake hata effort itakuwa mara mbili zaidi na unaweza ukaproduce kitu kizuri. Kuna yule striker ambaye amefunga magoli matatu jana, anaitwa Mwalala Asha Rashid kama Mwalala.
Asha Rashid Mwalala ya.
Ukimwangalia body structure ile unamuona alivyokaa, yani ukiwa beki na afya yako hivi, mgogoro amekuwekea mkono umelala, anapiga, yuko vizuri sana.
Kwa heri.
Na nilimuona hata kwenye mechi nyingine ya hii kabla ya hii kwenye Simba Day ile walicheza na kuna timu moja alicheza nayo
Kwenye zile mechi za ufunguzi.
mwanzoni mwanzoni, naye aliwaweka, anajua sana, ana nguvu, ana pace. Kwa hiyo just imagine ameondoka mchezaji kama Opa Clement, lakini unampata mchezaji ambaye anaweza kukupa assurance ya magoli matatu mawili kwenye mechi moja. Lakini pia kuna huyo Mnuka ambaye ameondoka katika mazingira ambayo bado haieleweki yupo wapi, lakini ni product nyingine ambayo inakupa picha kwamba Simba wako smart kwenye maeneo tofauti tofauti. Unakuja kwenye base ya midfield, kuna huyo midfield yule wa Kenya Corazon, one of the best.
Yes.
Anacheza mpira mzuri, anaweza ku mita 20 25 kupiga mua kamba, unahesabu. Kwa hiyo unaona maeneo tofauti tofauti yana wachezaji ambao kuna utofauti mkubwa baina yake na washindani wake kwenye timu za ndani. So tunategemea huo ubora ambao ameonyesha ndani, akienda hapo nje kama ambavyo ameanza jana, gari liendelee kuwaka. Imali akitoka hapo tumuone kwenye hiyo ambayo ni ya klabu bingwa sasa kwa ujumla, ambayo inajumlisha hizi zono zote ambazo zipo. Kwa ufupi, Simba Queens wataendelea kuwa darasa kwa timu nyingine hizi za wanawake, kwa sababu kila mwaka wanaboresha. Kuna midfield mmoja fundi, jina limenitoka, ametoka Yanga. Ametoka Yanga Queen, Yanga Princess.
Yanga Princess.
Hatari sana, wamemchukua wamekuja kumuongeza. Mchezaji mzuri mno, msimu uliopita alicheza vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukapata picha, anaenda kwa wale washindani wake wakubwa, anaenda kunyofoa, anaenda kuchukua. Na hata kuna mchezaji mmoja ametoka JKT Queens nadhani pia amesaini Simba Queens. Kwa hiyo unaona kwa staili hii kwenda kuchukua wachezaji wazuri sehemu tofauti tofauti, akija akiweka kwake ataendelea kudominate, kwa sababu wachezaji wengi wakiwa wazuri, maana yake ambaye anaanza na ambaye anakaa benchi, mpishano wa viwango sio mkubwa sana.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.